Tunaanza na taarifa kwamba serikali itazindua vitambulisho vipya vya kitaifa vya kidijitali baadaye mwezi huu ambavyo vitawezesha Wakenya kupata huduma mbalimbali za serikali. Katibu wa idara ya uhamiaji na huduma kwa wananchi Julius Bitok amesema mfumo wa usajili watu kidijitali utajumuisha taarifa muhimu kuhusu wananchi kwenye sajili kuu, bali na kuiwezesha serikali kuweka mikakati ya ugavi rasilimali na utoaji huduma kwa Wakenya. Bitok alisema haya wakati wa kikao cha kubainisha hali kuhusu mchakato wa utoaji wa vitambulisho hivyo.
We expect His Excellency to launch it on the 29th of September this year, which is coming in about 3 weeks' time. And as you are aware, His Excellency gave a directive that within 90 days, I want this project to be implemented. So we are following a directive. And the National Steering Committee on Digital Identity has graciously approved the proposals made by National Digital Identity Technical Committee to have a national digital ID implemented according to the directive. We have a new project called Maisha Number, and it is a UPI, Unique Personal Identifier. And that number, when someone is given that number at birth, that is the same number which will be their school identification number, it will be their university identification number, it will be their ID number when they turn 18, it will be their PIN number for KRA, it will be their number all through their lifetime. Until when they die, it becomes their death certificate number.